Sasa unaona huyo mtu alijenga nyumba kubwa kigorofa hivi, kinyumba kiko na mabati kubwa kuliko ya hawa kina Jasina. Nikaenda nikawaambia, nyinyi msijenge yenu kwanza, wacha mnyeshewe kwanza, nipeni mkate nikule, mkate ni dhabihu. Sasa niko mbaya kwa dhabihu, sema amen. Ukiwekelea hapa kinaumana bwana. Yesu makofi mazuri. Mimi ndio Eliya, mimi ndio Mungu wa Eliya. Yaani mimi nakuja na ibada, mimi nikiwekewa dhabihu huwa naharibika sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata ukiona imeenda hivi hivi, ngojea miaka kadhaa, you will see me in Jesus name.
Amen.
Napenda utulivu sana washirika watu, niko na wazee hapa, niko na wamama hapa watulivu, nimeenda na wao miaka mingi. Wacha watu wa kelele, mtu anaingia siku moja, tulia. I want to show you my God. I want to show you my God. Can you believe aliyesababisha niende kwa kina Jeni ni ule sister yao? Lakini huyu sister yao aliletwa na Jeni akiwa hali mahututi na akiwa maskini ya mwisho, lakini yeye amenisukuma kule. Right now ibada iliyofanywa kule, tunapoongea, aliyejenga nyumba ikaruka kwao na akasema sina Mungu, mtoto wao is a wazimu right now. Kijana aliyesoma sana na pesa yao is a wazimu. Na hiyo yote ni meza ya Bwana inafanya kazi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Is it true? Am I telling the true story? I don't fake miracle like Kware huko. Kware ndio wanaweka maushuhuda ya uongo. Mimi nakuja na real testimony and I record there. I record everything there for you. Hata mama mwingine nimekutana naye nikamwambia, mo, acha kujifanya unioni, nisalimie, nilikukomboa. Hey basi nitakuja. Usikuje. Watu wa kwetu waliniambia mliona Mungu, ulienda wapi? Tunasema ukiingia hapo unasema nikikusumbua. Mimi nakufanyia kazi. Miaka 2 ikiisha hiyo mafuta nilikuwekea iishe. Ukikujia mengine utabidi ulipe gharama kubwa. Kaa hapo usilipe gharama kubwa kwa jina la Yesu. Another thing you can handle that and then I finish, I pray for everybody.
Nilikuwa nataka kusema huyo mzee baba yake ndiye amekuwa na ile ugonjwa inaitwa dhingai.
Ni mubaya
Sijui dhingai.
ya kuanguka, mtu anainua mikono.
Anatoa nguo mbele za watu.
Na si ni mtu amesoma.
Anaingia kwa nyumba anatoa vitu akibeba akienda ajue anaenda wapi. Huyo ndiye baba aliye the uncle alikuwa mchawi vibaya sana.
Alitumia uchawi.
Ukoo wote hapo area hakuna kijana ameoa, hao wote alishika.
Amefunga.
Lakini saa hii hatijui.
Ajielewe.
Lakini tangu tuingie kwa madhabahu mwanzo alipotea macho akawa haoni vizuri.
Hiyo ni mimi nimetoboa. Pigeni Yesu makofi. Narudia, mimi ndio nimetoboa macho yake. Narudia tena, ukiona mtu amevunjika mguu hapo kwenu, ukiona mtu amefunga plasta, usiulize. I am responsible Jesus. I am responsible. You don't know what I'm saying. Sema amen.
Amen.
Kuna mzee Mjaluo hapa ananipenda na kuja hapa kila siku. Na aliwekewa sumu kwa kazi yake kwa kampuni hapa Mlolongo. Nimefaulu kutoa hiyo sumu kwa tumbo yake na maji ya anointing oil. Baada ya kutoa sumu, mwenye alimwekea saa hii kwa kazi alikuja akaniambia huyo mtu anatembea hivi kila siku. Nikamwambia mimi ndio nimemfanyia hivyo. Nitafanyia wachawi wako penalty in Jesus name.
Amen.
Nikatoboa macho yake. Ni wakati aliniangalia vibaya nikimwaga mafuta. Ukiniangalia nikimwaga mafuta na kutoboa macho kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kuna wazimu imeingia tena.
Sasa hii anaoshwa, hawezi akajiosha.
Na alikuwa na akili zake.
Alikuwa na pesa, alikuwa na akili zake kila kitu.
Mtu yeyote atakaye chezea Mungu wako kwa sababu ako na pesa, nitamumaliza, nitamfanya wazimu, nachukua pesa yake niweke kwa biashara yako, na wewe utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. I don't joke with some prophets. Mimi ni mtu wa unabii sana, na mimi ni mtu wa maono, na mimi ni mtu wa ndoto, na mimi ni mtu wa kufunga na kuomba na kutoa sadaka. Right now hao watu, huyo mtu ni kaburi amechimba. Sababu nilipotoka aliniwekea mtego. Tukienda kuteremka pale tulikuwa na samaki, tulikuwa tunapiga kona ya Machakos Junction, gari karibu yaanguke. Huyo mtu ndiye aliniwekea mtego, sababu wakati huo Pastor Sama alikuwa huku, hakuwa ametoka. Nikaenda naye, nilipo hapo niliona gari nafanya hivi. Na unajua hiyo safari yenu ilikuwa ya miujiza. Do you know, nikiwa kwa gari tunaongea habari ya Biblia, mama mmoja alisikia vile naongea. Wapendwa, niko na Mungu na nyinyi muwe na Mungu kama mimi.
Amen.
Kana na mama kalama kazi ni wa Satani. Wacha, unajua nikitoka kwa huyu tukiwa safarini hivi, mama anasikia vile tunaongea maandiko. Nikasikia ametoa karatasi, akasema niandikie namba ya simu. Huyo mama alileta familia yake hapa yote.
Si kuhubiri kwa gari, mimi simami kwa gari, tulikuwa tunaongea story. Akasikia sauti yangu, akasema huyo ni mtu anaweza nisaidia. Huyo mama watoto wake walisaidikia hapa wote, na alikuwa hapa Kitengela kwa kanisa hapo na hakusaidika, lakini aliponisikia nikitoka. Kwa hivyo ninaenda kwa hawa na bado nahubiri Injili. Wacha nikuambie kitu, hata sura yangu huwa inahubiri Injili. Hata kwa ndoto mimi huwa nahubiri Injili. Ukiniona kwa ndoto, nimekurudia good news in Jesus name.
Amen.
Thank you very much Jesus name. Mpe Yesu makofi kwa sababu ya ushuhuda huo. Hatuwezi tukatoa ushuhuda mwingine, huo unatosha. Wale wengine watatoa Jumapili. Mungu ataonekana. Sema amen.
Amen.
Mkisongea hii madhabahu mheshimu. Sema amen.
Amen.
Vaa nguo refu, vaa vizuri. Toa sadaka na utaheshimika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kijana, tafuta mtu wa keyboard mrudishe tumalize. Wewe kijana wa kina Elizabeth. Semeni tumemaliza ibada yetu.
Tumemaliza ibada yetu
Na Mungu ameonekana sana.
na Mungu ameonekana sana.
Mkiona sasa nikitangaza vitu na kuambia nimeandika hapa, hizo vitu zote zitatimia na nimezirekodi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maombi mtasikia naongea vitu na hizo vitu zitatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Choma nguvu za giza haina kazi mingi. Ni mimi ninabaki na makaratasi na wewe unabaki ukiomba na mimi nitabaki nikilipua.
Amen. Amen.
Maushuhuda ndio yameanza kutokea.
Amen.
Tangu nichome ile nyungu ya kwanza mmeona kwa sinema. Siku ya meza ya Bwana, wachawi watatu wako chini na mwingine amekuwa wazimu na mwingine ndio macho imepotea. Nataka vitu zifanyike kwa hii kanisa ndio mjulikane mko na Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona kanisa umeenda unakuta ni kweli hawa nawaonanga hapa na wako na wako, jua hiyo kanisa iko na Mungu. Hakuna mtu anaweza kaa mahali anadanganywa. Sema amen.
Amen. Amen.
Isipokuwa watu wa siasa tu, kuna watu wa siasa tu wataongeongea. Mimi nakwambia tulia. Tulia. Nimepeana example na hiyo safari nilienda kwa. Na mimi nikisema nitafika kwenu nitafika. Wachana umaskini yako.
Amen.
Umaskini yako nitaitoa na siku moja na twende kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pesa yako nitaifungua na siku moja na nikupeleke mimi mwenyewe kwa hiyo madhabahu.
Amen.
Kuna watu nimepangia hapa hawana uwezo sahi, lakini nishapanga safari zao already, kiroho nishaenda na ngojea kwenda physical kufanya kazi.
Amen.
Mungu anatumia yule, analeta sister yake, sister yake anapanda, tunaenda na bado kazi zinaendelea. Nasikia wanazidi kuandika majina, hata akiwa ametoka haini muite ona hata oneketa metho no Mungu kuandika. Sema hata akivunjika miguu nitaandika kwa jina la Yesu.
Amen.
Pako bete. Mtu amevunjwa mikono na miguu na ametobolewa macho na ni wazimu, na leo utaona ameandikwa.
Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa ni moto zaidi, tumemaliza. Sema amen.
Amen.
Sababu unajua hawa watu mahali waliandika mama yako walirudia mara 7 na mimi narudia 14 times Jesus name. Narudia 14 times in Jesus name. Na nataka muende mkitoka kwa ibada ya choma nguvu za giza mwezi wa 5 msumbue zaidi kila mahali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Msumbue kwa mabiashara, msumbue kwa kazi zenu za mikono, mupate watu mpaka mtu achanganyikiwe.
Ndio. Amen.
Maana mimi nasumbua kule kwetu sana. Sema amen.
Amen. Amen.
Alafu nitasumbua, alafu nikimaliza ninunue shamba hapa Kamulu ama hapa Kitengela.
Amen.
Sitarudi huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile shamba yangu ya Kamulu ilipotea hiyo, lazima nirejeshe na nijenge ghorofa chini na juu, na hapa chini nitaweka hall kubwa, takuwa na waita hapo, tunaomba, tunafunga na tunakesha hapo tukiomba.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Hii hapa Ruben nimenunua hiyo, siamini sana. Huko Sakaja naweza toa watu. Hiyo unajenganga na mabati. Sema amen.
Amen.
Lakini za hapa Kamulu na hapa Kitengela hiyo wekelea mawe. Sema amen.
Amen.
Nitasumbua tu. Sema amen.
Amen.
Sikia mmoja alikuwa ametuma popo ati kwa nyumba. Nikasema nimepeana 14 days itolewe. Nikapigia wana wa mayango jana nikamuuliza iko ama imeenda. Akasema hai ni kama hatuioni saa hii. Nikamuuliza si nilikwambia mwenye ameweka hiyo kitu atoe hapo. Huwa wanasikia tukiwa hapa. Everybody you are here, your enemies listening you in Jesus name. Kwani unafikiria ni kelele tunapiga? Sema amen.
Amen.
Kuna mtu alisema napiga kelele. Nakwambia hii kelele ndio iliangusha maukuta ya Jericho.
Amen.
Na vile tuko kwa ibada ya choma nguvu za giza, na nimeona vile mumeomba na nimeona vile mmepiga nduru hapa, na kuambia hiyo nduru imefikia wachawi, pesa wameachilia, kazi zako wameachilia, wameteseka mpaka wakasema achilia fulani awekwe pete, hiyo maisha ya kumfunga tumeacha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Peni Yesu makofi mazuri. Jeremiah chapter 50 verse 24.
Isome kwa sauti. Hebu pata hii tu. Pata haka uende nako useme huu basi anahubiri. You can go and say, and Prophet Joshua read in the book of Jeremiah 50:24 inasema muliniwekea.
Jeremiah chapter 50 verse 24.
Hebu watu wasikie vile maandiko yanasema. Jeremiah
50 verse 24.
verse 24.
Nimekutegea mtego, ee Babeli.
My God. Rudia tena, nimefanya nini?
Nimekutegea mtego, ee Babeli, nawe ukanaswa, ukanaswa.
Wewe nani? Wewe Babeli. Alafu nawe ukafanya nini? Ukanaswa. Kwa sababu gani?
Nawe ulikuwa huna habari,
My God, hebu inua mikono, sema wamekamatwa wakiwa hawana habari.
wamekamatwa wakiwa hawana habari.
Wamekamatwa wakiwa hawana habari.
Wewe unafikiria kuna mtu anaweza toboa macho akijisikia? Tunawatoboaga kama hawafanyi nini? Hawana habari. Nikitoka hapa leo, wachawi wako wote wachanganyikiwe. Nikitoka hapa leo, wachawi wote wachanganyikiwe. Wachawi wote wachanganyikiwe, wakuachilie upate your customers in Jesus name.
Amen.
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 Ati nilikutegea nini?
Nimekutegea mtego.
Ambia dada yako, ambia sister zako, ambia brother zako, ambia watu wenyu wote, ibada hizi wasifuatilie kwa mitandao hata kama hawajafika.
Yes.
Manake mitego inaenda kuwekwa kwa maadui wakiwa hawana habari.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Narudia mara ya mwisho, Kenya is in trouble because of Prophet Joshua Eliya.
Amen.
Yesu makofi. Nitasumbua Ukambani. Naanza na Tala Kangundo. Kuna mama hapo anaenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makofi. Huyo ndiye anafungaga ndoa za watu. Huyo ndiye anafunga ndoa za watu. Na kamata hiyo roho yake leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kule unaona tumeweka majina kwa hii nyungu hapa. Hapa kule kwa mchawi kuna nyungu ingine, lakini hiyo ni ya matope. Hii hawawezi pata.
Yes. Amen.
Hawana uwezo wa hii.
Yes.
Yao ni ya matope. Nitaikanyaga kaa.
Amen.
Nivunje majina yako itoke. Uende ubarikiwe, uende uinuliwe, uende upate nyota. Lakini hii ya chuma itakaa mpaka Yesu akuje na wasiwahi toka milele katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ndio nitapeana hao watu siku ya mwisho waingizwe jehanamu, wachomeke kwa jina. Sisi ndio tutawapeana, nitawafungia hapa na siku za mwisho nitawapeana wachomeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono, I dedicate your enemy in Jesus name. Dedication inamaanisha kupeana. Narudia, I can dedicate your enemy in trouble in Jesus name.
Amen.
Haki si mtu ajaribu kucross hiyo laini tumechora ya mwezi wa 5, kitamuuma mwenyewe kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Wewe huwezi kuwa kazi yako ni kungojea watoto wa watu wasome alafu unawaweka kwa kaburi.
Kweli.
Unangojea watoto wa watu wasome alafu unawapangia matanga. Uliona naombea huyu kijana wa Jacinda aliponiambia ameota ndoto dunia ikiisha, nikamshika nikamwangusha. Tukaingia pale mama yao tufanye ibada. Wakaniambia, Apostle, umetabiri ukweli. Nikawauliza ukweli ni nini? Wakasema kanisa ile mlikuwa. Nani aliota hiyo ndoto ya mtu alikuwa amekufa? Unajua watu wanasema huyu Joshua hizi ndoto anaongea maunabii zake ni za uongo. Listen to me. I am a major prophet in Jesus name.
Amen.
I am not a minor. I am major. I am main.
Amen.
Niko main.
Amen.
Katikati ya Embakasi niko main. I am like Ezekiel.
Amen.
I am like Joshua.
Yes.
I am like Jeremiah.
Oh yes.
I am like Isaiah.
Amen.
I am not like wale kina John.
Amen.
Hao ni minor.
Amen.
Minor ni hawa, hao kina Samauko ni minor hao. Sababu niliwafundisha wakakataa wakaingia laini zingine.
Amen.
Hiyo ya kuruka hivi. Ii, hakuna hapa. Hapa ni tunasema utaisha. The following day unazikwa.
Amen.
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 Yee! Yesu shanga vigele.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na vijana hawa nimewaambia wanifuate hawasikii. Unajua mimi ni hatari. Hata huyo anatafuta kiti ajui mimi ni hatari. Mimi hii kiti hapa hapa tu kwa areni itaki. Mimi ni mbaya. Kwanza nachukua maaspirant wote naandika nafungia kwa nyungu, hawatoki.
Amen.
Namba 2 naingia 7 days za kufunga. Namba 3 nachukua 27,000 natoa kama sadaka.
Amen.
Alafu namba ya mwisho kwa ground mimi ni mbaya. Nafunga speaker kwa gari, naongea hapa kwa mama wote wanaimba wimbo wangu. Hii kiti siku moja nitaichukua kwa jina la Yesu.
Amen.
Babu yangu niliyezaliwa alikuwa kanjara wa kwanza kwetu. Sema amina.
Amen.
Usinione hivyo. MP wa kwetu, wale watu mnajua ma MP sana. Kuna watu hapa wajuaji. Kama wewe ni mjuaji kwa Facebook, hata Nyakundi. Do you know Honorable Shambi Kinyenze? Marehemu.
Ule mmoja ashailala kwake. Ai. MP wa kwetu ule amekaa kwa kiti sana, aitwa Honorable Shabiki Mwanzia wa Nyenzi kuma Chondoni. Wachana na mke wake ule yako saa hii. Mke wake ni kupewa, alipewa. Saa nyingine unaweza pata kwa sababu ya bwana yako. Eh? Kaa kumanga mume unaokwa nundu wake onako. Hey. Chini kwanza ndio makaba. Sema amen. Eh? Sema amen.
Amen.
Wacha kupuuza watu wa wenyewe. Unaweza pata si wakikufa tu, hata saa hii unaweza pata kwa sababu jina yake. Maandiko yanasema na siku za mwisho wanawake saba watajishikilia mwanaume mmoja. Wanaume semeni amen. Wanaume si wanasema amen. Sema amen. Alafu Bible inasema watakuwa na pesa. Wanawake semeni amen.
Amen.
Ukitaka kujua hatujafika mwisho, bado wanawake wanakula pesa yetu. Siku ile utaona wanaume tunakula pesa ya wanawake, jua mwisho ime.
Yes. Amen.
Sema amen. It is a Bible, go and read.
Amen.
I'm not saying sijui iko wapi, lakini imeandikwa siku za mwisho wanawake saba watakuwa na pesa zao wenyewe, lakini wataendea mwanaume kama Mr. Geoffrey, wamwambie hakuna kitu tunataka, pesa, magari, manyumba tuko nao, tunataka tu jina peke yake. Wanaume ni jina, wacha kutukana wanaume kwa jina la Yesu.
Yes.
Somebody say amen.
Amen.
Hiyo kimbelembele yako, mimi sitaki story zenu. Wacha hiyo, utatafuta jina hapa Nairobi na baba yako haitahesabiwa. Sema amen. Sema amen. Oh, Apostle, wacha kututisha. Si kututisha, naongea unasema hivi, heshimu wanaume wakipita kwa jina la Yesu Kristo. Heshimu wanaume hata kama ni mtoto mdogo, hata ule kijana wako mdogo muheshimu. Wanaume ni shujaa.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kanwasa, we are the same all of us. Where?
Amen.
Where? Ningekuwa mwanamke singekuwa nimeleta shida kwetu hivyo nimeleta. Sema amen.
Amen.
Kuna position ya kila mtu. Wamama wako na position zao nzuri sana. Kwanza kwa hii kanisa mimi wamama unisaidia. Sema amen.
Amen.
Ladies always are first for me. But now it says the last day, yani siku za mwisho kutakuwa na wamama wako na magorofa kama hii. Eh? Wanaume tu ni kubukiwa. Wewe nchina leta. No waume manya haraka. Kwa kitambulisho kiwe andika. Wanaume tuna pesa. Hai. Mwanaume anaweza kuwa hapa na akona kitambulisho chake iko kila mahali, amepeana. Inyanga neno angali kwewe, inyanga neno angali kwewe. Yaani unaweka kila mahali. Lakini ni siku za mwisho zitakuwa hivyo. Sasa kwa hivyo ndio maana ninapindua nasema heshimu mamlaka. Sema amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu niliona ameandika kwa Facebook akasema ati Mungu ni mwanamke. Sijui hiyo mnaionaje? Mimi naona kama ni mwanaume. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu ametokea kwa Facebook. Na watu wa Facebook wachaneni nao. Na msiwasikize, wanaongea wahubiri, wanaongea wanasiasa bure. Alafu kuna kitu nyinyi hamjui. Peke tukita wa setup. Sema amen.
Amen.
Nimefurahia ndugu vile amesema anataka MCA. Alafu akatufundisha MCA ni nini. Siku hizi katiba imebadilika wapendwa. Siku hizi katiba haiangalii chama. Amen.
Amen.
MCA wa hapa hata kama sikumchagua, hata kama si wa chama yangu, anavaa nikimwambia tengeneza hii barabara anatengeneza. Ni kweli ama si kweli? Ni katiba ya saa hii.
Kweli.
That's why uliona watu wa Raila wakiingia kwa serikali na wakakubalika na wanakula na hawakupigia huyo mtu kura. Ni kwa sababu katiba yetu mahali iko ni democratic. Our katiba si kama ya Museveni, yetu ni democratic. You can talk what you want anytime because you have the right. Semeni amen.
Amen.
So nimefurahia upya nimesema it does not about one term or two term. It's about uchague kiongozi afanye kitu.
Amen.
Mnanielewa?
Yes.
Level zetu ni hizo. Chagua mtu afanye maneno. Sema amen.
Amen.
Mimi nataka nikutahadharishe mapema. Usichague chama tu. Angalia ule mtu anaweza kukufikia na anaweza kukusaidia.
Amen.
Kanisa usiangalie jina, angalia mwenye hapo roho aliyobeba kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina achana nayo. Hii jina nabadilishanga kila siku. Facebook unaweza kuta Elia. Sasa yani wewe usiona jina, lakini roho ni ile mo.
Moja.
Wachawi wanakufa ni ile roho mo. Watu wanabarikiwa ni ile roho mo.
Moja.
Nimeweka hiyo drum set ya 40,000 nikasema tuombe sana tupate, inataka hiyo kinanda sasa. Drum set ni 40,000. Nataka kwenda nao mikutano. Tumeiweka pale kwa niliweka kwa mitandao.
Msichana akiwa ng'ambo akasema tuko pamoja kwa hii, nikajua anaona Mungu vile anafanya. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Without my knowledge, without my knowledge, your name will attract blessing from today in Jesus name.
Amen.
Alafu nataka nipake jina lako nguvu, likitajwa kuzimu watu wanatetemeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Niulizeni habari ya masengenyo, huwezi niongea na ukafanikiwa. Niulize hiyo swali, sema amen.
Amen.
Na mimi nakugeuza leo, nobody will curse your name from today.
Amen.
Are you see that?
Yes.
Do you know my sister here aliniambia ile kanisa mlikuwa mnaenda mliota. Hebu sikia pastor asiye na revelation na. Are you hearing? Jacinta, what are you saying? Sunday I come for you, for your son. Nikamwambia my brother, si dunia inaisha, si ndio? Nimesema dunia itaisha wakati utaona wanawake wakiwa na pesa mingi na wanatupatia bure tu. Watatajirika. Kwa hivyo mjue wanawake nyinyi ndio mtakuwa matajiri siku za mwisho. Ai, so mseme amen. Why are you now? Na wameanza kuzipata. Wanawake wako na pesa. Lakini sawa. Hata siku hazihesabiwi. Sababu ndio kila kitu. Hiyo roho naikemea kwa jina la Yesu. Saa ingine wanalipa nyumba, si lazima bwanako alipe. Sema amen.
Amen.
Are you see the dream?
Yes.
Nani aliota hiyo ndoto inafanana na kijana zamani tukiwa